Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Nisome jumbe mbili tatu. Saimo wa Strawberry anasema ndio naunga mkono uamuzi uliotolewa na mahakama. Seneta Tomkin Baraza anasema huduma namba iendelee. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuandikisha huduma namba, lakini bado sijapata hiyo kadi. Sijui ni vigezo gani vilitumiwa kutoa hizo kadi. Kapedo Shem kutoka Mtwapa, Kilifi County, mimi sikuregister na siko tayari kutumia huduma namba. Mimi furaha yangu kwa uamuzi wa mahakama kufutulia hiyo huduma namba mbali. Tuko hatari kwa serikali kujua siri zangu. Random Trip anasema ndio, mimi nilichukua huduma card yangu. Naona ni kama koti inapiga serikali vita. Haiwezi kuwa kila kitu serikali inafanya koti inatupilia mbali. Sioni ubaya wa huduma namba. Mbona koti wasiseme ATM card pia ni haramu? Juu pia iko na details za mwananchi. Nick, unashangazwa kusikia kauli ambazo wananchi wanazitoa kwa sababu serikali imekuwa ikiwahimiza wananchi kujitokeza kuchukua huduma kadi zao, lakini hawajajitokeza. Vile vile wengi wanashangaa ni kwa nini kila kitu ambacho serikali inafanya mahakama inabatili. Kweli hii serikali imekuwa ni ya kuvunja sheria kila kukicha, au unaona kuna mambo fiche, jinsi ambavyo mtazamaji mmoja anasema kwamba huenda kuna mambo fiche tusiyoyajua?
Lazima tuelewe kama wananchi ya kwamba mahakama iko hapo ama sheria iko hapo kuchunga haki za kibinadamu na zile nafasi za mwananchi kwa kawaida. Ya kwamba kuna mara nyingi tutaona ya kwamba kila kitu kiko sawa, lakini tunapoangalia sheria na zile ambazo hatari zipo, basi inabidi koti ingilie, na ikiangalia kwa misingi ya sheria inapata kuna makosa. Na hii jambo haswa lile jambo la kutengwa, wananchi lazima waliangalie kwa undani sana, kwa sababu kwa sasa hivi waseme huduma zimeanza kazi, watu wengi sana hawajazipata, hata wale ambao walienda wakajiandikisha. Kuna watu wengi pia hawakufikiwa, hawakuandikishwa. Sasa kesho iwe hauwezi ingia Kenyatta Hospital upate huduma kwa sababu hauna huduma namba. Ama ile hatari ya kwamba ile data yako kuna mtu anaweza ingia pale online na ibadilishe vidole vyako wewe Zubeda ziekewe mhalifu fulani. Basi wewe vidole vyako ndivyo vimeonekana vimefanya uhalifu fulani. Ama kama ni traffic offense inaonekana ni mtu fulani ambaye alikuwa pale. Ile hacking ipo, na ndo maana mahakama inasema kama hii kazi inaenda kufanywa Kenya mzima na inaenda kutumika kupatiana huduma, basi tunahitaji uangalifu kiwango fulani ambacho kinatosheleza. Na ukiangalia ile judgment ni nzuri sana, kwa sababu wamesema haya mumefaulu na tumeridhika, lakini hii nafasi bado, na hiyo ndio nafasi ya muhimu. Juzi tumekuwa na uamuzi wa BBI, mkasikia mahakama wakisema mengi mliangalilia, lakini yale machache ambayo ama vipengele vichache ambavyo vinaonekana ni vichache ndivyo vya maana sana. Tunaishi kwa nyakati za haki za kibinadamu, na hiyo ndio dunia mpya ambayo tuko. Na kwa sababu kila kitu ni dijitali, basi ni umuhimu ile data protection isiwe ya kutenga wengine ama isiwe ni hatari kwa maisha ya wengine, kwa sababu kuna watu wanaweza ingililia na wahatarishe maisha ya wengine ama iwaweke kando ya sheria.
Naam, Ishmael, ulikuwa ukitaka kuchangia, na unapochangia hasa nafasi, najua ni vigumu sana kubashiri, lakini hasa nafasi ya serikali katika kufaulu katika kesi katika mahakama ya rufaa iko vipi?
Zubeida, kwanza mimi nikujibu, nimesema sioni haja serikali yetu kwenda kwenye mahakama ya juu, yani Court of Appeal, kwa sababu wanaweza kuangalia ile ambayo koti imeamuru. Kama inasema tukue na commission ya data protection, iko shida gani? Wamesema ya kwamba umeona Mheshimiwa Raila amesema atapeana 6,000 mwaka kesho. Kwa hivyo si vigumu kuchukua commission na kuchukua watu kama watano wakakuwa commissioners na waweze kulinda ukweli namna ya data zetu. Lakini Na nitarejelea tena, juzi tu nimeona hackers wanaingia kwa email yangu ya ofisi, wanasema oh, eti tumeona wewe ni mkora, unafanya namna hii, unafanya namna hii. Kutunza data ya watu ni muhimu na ni haki serikali kuhakikisha ya kwamba yule ambaye anahujumu wengine. Ukumbuke Zubeida, kuna vijana wadogo ambaye wengine wamejinyonga, wengine wanaishi maisha ya wasiwasi kwa sababu ya maneno ya mtandao, kwa sababu ya maneno mtu aliiba stakabadhi ama aliiba ile data. Sasa si vizuri kuacha wananchi wateswe eti kwa sababu neno moja ama kipengele kimoja ya sheria kimefanya nini, hakijahitimishwa. Afadhali mahakama iweze kueleza wazi wazi ya kwamba hii data, hii huduma namba itakuwa suspended mpaka yafuatayo yamefikiwa: 1, 2, 3, 4. Lakini kuzumulisha kusema ya kwamba ni haramu mkiwa na hii na kwa sababu labda watu hawajaulizwa, hawakupatiana consent yao, ama human rights fulani ya wananchi ijatiliwa maanani. Kwa hivyo utaona ya kwamba sasa hapo ni kama kudunisha mambo muhimu kwa kutumia vipengele fulani. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba koti yetu, serikali yetu haina haja kwenda kwa mahakama ya juu, kwa sababu mahakama ya juu angalia kama kulikuwa ukweli na sheria ambayo imevunjwa, sheria imevunjwa, mahakama ya juu tena itatilia maanani ile sheria.
Naam. Naam.
Lakini kama waende kushinda Court of Appeal, watapatilisha ama watengeneze yale mambo ambayo High Court imesema, alafu warudi kwa High Court kusema tunataka kureview hii judgment. High Court ikikataa, sasa serikali itakwenda Court of Appeal kusema ya kwamba even after tumefanya vile High Court ilikuwa inataka, sasa tena imekataa kuturuhusu tuendelee na mipango ya serikali.
Naam. Naam, Mark, wewe binafsi kwa kuzingatia hata yale ambayo yamesemwa na mawakili tulionao studioni, unadhani njia mwafaka ya kusuluhisha swala hili ni ipi? Kwa sababu kuna wengine wetu ambao tayari tushapata hizo kadi, binafsi sijaitumia, sijui inastahili kuitumia wapi. Lakini ndio mambo ambayo labda tutaelekezwa na serikali. Kuna wengi wanatazama labda wameanza kuingiwa na wasiwasi na kutilia shaka huu mchakato, kwa sababu endapo mahakama inaona kwamba ni kinyume cha sheria, kwamba labda huenda data yetu ikawa si salama, tusuluhishe vipi swala hili? Kwa sababu Wakenya wengi sana wanaathirika ama wamechukua kadi hizo na inawagusa Wakenya wengi ambao ni jumla ya Wakenya wote. Suluhu mwafaka itakuwa ni ipi kando na kwenda mahakamani?
Nadhani suluhu ya kwanza ni kwamba ile vita ambayo iko katika serikali kuu na serikali ya majaji, serikali ya mahakimu, wanafaa waketi chini wasuluhishe, kwa sababu sidhani kwamba ni taswira nzuri ambapo kila wakati serikali ikienda kotini basi tunajua watapoteza. Na tukumbuke kwamba vita vya hao mafahali wawili ni sisi nyasi ambao tunaumia. Tunaumia kwa sababu ni senti zetu zinatumika, tunaumia kwa sababu ni huduma namba, system yetu haitatumika, ni sisi, ni wakati wetu tunapotezewa. Kwa hivyo cha kwanza nadhani kwamba ile ambayo ni hatchet kwa kizungu inaitwa, waizike, waiweke katika kaburi la sahau ili Kenya iweze kusonga mbele. Cha pili ni kwamba nadhani kwamba tusiseme kwamba ni rahisi kutengeneza commission, kwa sababu commission si macommissioner peke yake. Kuna secretariat, kuna ofisi, kuna watu ambao wanalipwa mishahara, na tujiulize kwamba tuna hela za kutengeneza commission nyingine, au tuangalie ile commission ambayo iko, ambayo ni Communication Authority ya Kenya, ambayo ndio imepewa kazi nzima ya kuhakikisha kwamba data protection na mambo yote ya mtandao yako pale. Lakini tukienda mkondo huo basi nadhani suluhu ni kwamba sasa itabidi serikali kabla ifanye lolote iende kwanza kotini, ulize koti, mnataka tufanyaje?
Naam.
Hivyo ndio inaonekana kwamba nadhani wale ambao walisema it is a judicial coup hawakuwa wanadanganya, kwa sababu inaonekana kwamba lolote ambalo serikali inataka kufanya lazima iulize majaji kwanza.
Naam. Naam, kuna mmoja anasema koti inafaa kujua kwamba serikali ilichaguliwa na Wakenya, waache kuona kama hao ndio serikali. Mimi ni Bishop Benson Ashioya kutoka Webuye. Je, hiyo mahakama mbona kasubiri pesa nyingi kutumiwa ndipo ione makosa? Wakili Nick, unaweza kumjibu vipi Bishop?
Anasema mbona imechukua muda kwa mahakama kusitisha, haswa kwa uamuzi kama huo kutolewa na mahakama, nini ambacho huwa kimefanyika?
Kumbuka ya kwamba kuwezi kuwa na jambo ambalo linapelekwa kotini bila kukuwa na yule ambaye anaipeleka kotini. Iwezi kuwa tu ya kwamba mahakama iwezi kaa yenyewe, ile ambayo tunasema sumoto, iwezi kaa yenyewe na ione kuna jambo fulani ambalo ni mbaya na sisi kama mahakama tumesema ni mbaya. Hapana, lazima kuwa na yule mtu ambaye anaenda kulalamika kotini, na kesi kotini pia inaenda na process yake, inaenda na muda wake, lazima mashahidi wakuwe, kesi ichukue muda wake mpaka uamuzi utolewe. Sasa kwa hii nafasi kulikuwa na wale group ambayo walienda kotini wakasema hii kitu tunaona iko na adhari fulani na inaweza leta hatari fulani, basi koti ikatoa uamuzi.
Naam.
Na jambo lingine ambalo Mark ameguzia, itakuwa mbaya sana na ni hatari sana kwa Wakenya tukianza kukuwa na ile akili ya kwamba judiciary iko na vita ama mahakama iko na vita na serikali. Ni kweli sisi kama mawakili tumelalamika mara nyingi ya kwamba koti imejaribu kurekebisha vitu fulani, imetoa maoda fulani dhidi ya serikali na serikali ikuzingatia hata kidogo. Lakini tumepata uongozi mpya, uongozi tofauti, na lazima tukumbuke Kenya kikatiba, sisi sote hata institutions za serikali tuko chini ya sheria. Tusipokuwa chini ya sheria, basi tuta end up na ile kitu ambayo tunaita banana republic.
Naam.
Kila mtu achukue sheria kwa mikono yake na afanye vile anajua.
Naam.
Itakuuma leo, itauma Mark kesho.
Naam, Ishmael, unaona suluhu itapatikana na itapatikana hivi karibuni, kwa sababu Zakaria Kamaget akiwa Kericho County anasema ndio nimepata huduma namba lakini haijanisaidia kabisa. Niliunga huo uamuzi uliotolewa na High Court. Kwa sekunde chache sana, kwa sababu tunaingia katika taarifa za saa 1, naomba.
Hata niko na huduma namba pia nimejaribu kuipatiana pale airport, Safaricom, naona kama hawaichukulii kwa sasa, ni kama vile haijawekwa kwa maanani. Serikali yenyewe haijasema kwamba sasa mkiwa na huduma namba ni lazima utumie. Kwa hivyo ni kama ni mikakati inayoendelea ambaye after some time itakuja kusema ya kwamba sasa watu wote wamepata hii namba na kwa hivyo waweze kuitumia. Kwa hivyo Zubeida, naona ya kwamba hii ni jambo muhimu sana. Suluhu ni kwa serikali kuhakikisha kwamba imefuata sheria. Serikali iko na mawakili shupavu sana, very experienced lawyers.
Naam.
Kwa hivyo hawa lawyers huenda hawapatiwi nafasi kutoa maoni yao. Unajua kuna watu wanadunisha kazi ya mawakili, wanasema oh, hawa tu wako pale.
Naam. Naam.
Hapana, lazima serikali itumie mawakili wao sawasawa na ichukulie advice yao vile inavyotakikana.
Asante sana. Mmoja anauliza kuna uwezekano wa kutumia huduma namba katika uchaguzi ujao? Mimi sijapata yangu. Ni Benjamin Siror wa Endebess. Asanteni sana kwa kushiriki katika awamu ya kwanza ya taarifa za Dira ya Wiki. Tumekuwa nao wataalamu Mark Bichachi, Ishmael Nyaribo na Nick Biketi. Nasema asanteni sana kwa kutuazima muda wenu. Narudi muda usio kwa mrefu na taarifa za mwendo wa saa 1 awamu ya pili ya Dira ya Wiki, na kusihi usiondoke.